Hello, mwana wa Mungu popote pale ulipo, ni kualike katika kipindi hiki ambacho kinakukaribisha siku ya kesho. Kikubwa zaidi ni wewe kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye ibada ya kesho, hitimisho ya ibada ya kuondoa roho ya Uzia katika maisha yako. Tuliona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Eliakio alivyoendesha operation siku ya Jumanne, jana Alhamisi, na siku ya kesho Jumamosi. Mtu wa Mungu, yule Uzia aliyekutesa kwa muda mrefu anakwenda kuteketezwa, anakwenda kumaliziwa. Tuliona jinsi ambavyo watu wengi wanafunguliwa siku ya Jumanne, wamefunguliwa siku ya jana Alhamisi, lakini siku ya kesho Jumamosi ni zamu yako mtu wa Mungu. Njoo tukammalize Uzia ambaye ametesa maisha yako kwa muda mrefu, Uzia aliyezuia mafanikio yako, aliyezuia baraka zako kwa muda mrefu, kwa sababu kitabu cha Isaya kinasema kwamba alipokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Na siku ya kesho anapokwenda kuondolewa Uzia katika maisha yako, roho ya Uzia inapokwenda kuondolewa kwenye maisha yako, basi hakika utakwenda kumuona Mungu, utakwenda kuona zile baraka Mungu alizotaka zije kwenye maisha yako, utakwenda kuona na mapenzi ya Mungu yatakwenda kutimia katika maisha yako. Pengine sasa hivi yapo mengi mazuri ambayo yangetakiwa yawe katika maisha yako, yangetakiwa yawepo, uwe unayamiliki, lakini hujayamiliki mpaka sasa, kwa sababu roho ya Uzia inaishi ndani yako, roho ya Uzia inaishi katika maisha yako, na ndio maana upige hatua, na ndio maana hakuna changes zozote ambazo zinatokea kwenye maisha yako. Tuliona mtumishi wa Mungu alifundisha kwamba roho ya Uzia inapokuwa ndani yako, mambo gani yanatokea kwenye maisha yako. Tuliona siku ya Jumanne, tuliona jana Alhamisi, na siku ya kesho Jumamosi anakwenda kumaliza, na yule Uzia aliyoitesa maisha yako kwa muda mrefu anakwenda kuondolewa. Amini tu mtu wa Mungu, fika mapema kabisa. Na tunafahamu kwamba siku hizi mtumishi wa Mungu amebadilisha ratiba za ibada, anaingia saa 7 kamili, saa 10, saa 11 kamili anakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo wewe ambaye unatoka mbali, ni kuondoe wasiwasi mtu wa Mungu kwamba mapema sana utakuwa umetoka ibadani. Kikubwa, njoo ukutane na Mungu, njoo ukutane na Mungu wa Nabii Rabi Eliakio, njoo kwenye madhabahu irejeshayo uhai, hakika uhai wa yale yote yaliyokufa kwenye maisha yako baada ya kesho kwenda kumalizana na kuondoa roho ya Uzia ndani yako, utakwenda kumuona Mungu. Amini tu mtu wa Mungu. Kama unatokea maeneo ya maji, unatokea maeneo ya Katiti, unatokea maeneo ya Kia, Kilimanjaro, basi nikwambie kwamba panda magari ya kuelekea Arusha mjini, mwambie kondakta akushushe Maji ya Chai Sabato, ndipo ukumbi mkubwa kabisa na hema jipya la huduma ya ukombozi linapopatikana. Chukua hatua sasa mtu wa Mungu, na kama unatokea Arusha mjini, panda tu COVID za kuelekea Maji ya Chai, mwambie nishushe kituo cha Sabato. Ukifika tu pale uliza kwa Nabii Rabi Eliakio ni wapi, ama huduma ya ukombozi irejeshayo uhai ni wapi. Na nikwambie tu mtu wa Mungu, baada ya kesho roho ya Uzia kuondolewa katika maisha yako, hakika mambo yako yatakwenda kuchipuka, utachipuka tena. Yale yote yaliyokuwa magumu yanakwenda kuwa mepesi kwenye maisha yako. Amini tu mtu wa Mungu. Kama umefuatilia mafundisho ya mtumishi wa Mungu alivyofundisha siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi jana, utaamini kwamba baada ya kesho roho ya Uzia kuondolewa kabisa kwenye maisha yako, hakika utakwenda kuchipuka tena, na watu na watesi wako hawataamini kama ungelikuwa ni wewe. Siku ya kesho ni siku ya kumalizana na roho ya Uzia kwenye maisha yako. Mimi ni Imani Michael, karibu. Hizi ni studio za huduma ya ukombozi, zipo Maji ya Chai Sabato, lakini pia tutakuletea live wewe wa mikoani na wa nje ya nchi, utafuatilia ibada ya kesho live kupitia hapa hapa Huduma ya Ukombozi TV. Barikiwa mtu wa Mungu. Shalom.
Yako. Sema, ewe roho ya Uzia, kwa sauti kuu, ewe roho ya Uzia, sikia sauti ya nabii, maana sauti ya nabii ni sauti ya Yesu, na sauti ya Yesu ni sauti ya nabii, na sauti ya nabii ni sauti ya Yesu, na sauti ya Yesu ni sauti ya Mungu. Kuanzia sasa, achia maisha yangu, ewe Uzia.